Mwaka wa 94
In 1994, that is February, I was sent to Mashebi.
mwezi wa pili nilitumwa Motosiet, nikaenda pale Jumamosi, nikafika huko nikakutana na mama, si mwongofu wetu, lakini mji wake uko jirani kabisa hapo.
I went there. Saturday I was there. I found a woman, not our member, but her homestead was neighboring.
Akanifuata, "Oh, wewe ndio umeletwa eh?"
She followed me. Are you the one sent? Okay.
Kamwambia eh.
I told her yes.
Na yule mzee alikuwa ametoka huko, mzee Mnyambu,
And what about that man? Pastor Mnyambu had come from that location
kasema ameenda mahali pengine.
and said he's going to other places.
Akasema nimeshangazwa na kanisa lenu sana,
She said, I'm surprised with your church here.
mzee kama yule anaweza kwenda kuchota maji kwa mto
Such a man like that one there. Can he go and fetch water from the river
kisha jitwike chombo cha maji?
and carry on his head?
Hapa hakuna washirika.
Are there no followers here?
Nikasema hata mimi sijui, hata unanishangaza sasa hiyo.
I said, I don't know personally, but it's surprising me.
Hii kanisa yenu watu wanaingia hapa.
Your church, do people get where?
Nikamwambia karibu kwanza.
I told her, welcome, Mama.
Tukaenda kanisani, na mimi sijaingia hata nyumba ya mhubiri.
We go to church. And I did not go to the preacher's house.
Nikaenda nikamwambia keti hapa, mimi naja hapo.
I told her, sit here. I'm coming.
Nikaenda nikaweka bagi, nikamrudia sasa,
I went outside and came back to her again.
nikaanza kumshuhudia.
I started testifying to her, testifying to her.
Kumshuhudia. Akasema nilitamani kitambo sana mtu wa kuniambia maneno ya kuokoka,
She said, I really decided long time ago. Want to tell me the word for salvation.
lakini kila anaonaye ananipita, kila anaonaye ananipita.
But whoever comes, whoever sees me pass by, I'm surprised right now.
Hata anashangaa saa hii, kumbe watu wanakuja okoka hapa.
So people come and recover the healing here. Okay.
Basi hata mimi niombee toba niokoke.
So I too pray for me the repentance.
Ni kazi ya rahisi rahisi tu.
Very easy that one.
Nikamwambia simama, nikamwombea sala ya toba,
I told her, stand up. I prayed for all the prayer of repentance
nikamwombea pepo za laana zile,
and all the demons of her cars.
nikamaliza.
Then I finished up.
Akasema nashukuru sana.
She said, I'm so much grateful.
Akaenda hapo kwake nyumbani, akaenda akachukua mtungi wa maji,
She went to her home. She went and took a container of water.
akaenda mtoni akachota maji akaleta hapa kanisani.
She went to the river, brought the water.
Akaenda tena akachota mwingine akaleta hapa.
She went again and brought another container.
Akaenda tena akachota mwingine akaleta hapa.
She went again and brought another one.
Mtu mgeni, mtu mgeni mwenyewe.
A visitor, a visitor.
Na mimi sijamtuma akachote maji.
And I had not sent her to fetch the water.
Yeye ameingiwa na upendo tu.
She has got to love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameingiwa na upendo.
The love has got unto her.
Baada ya wiki moja palikuwa na daktari pale,
One, there was a doctor there
ana kliniki zake mbili na ana wanawake wawili.
with his two clinics. And he had two wives.
Mwanamke mmoja yuko hapo tauni, mwingine ako kijiji kingine huko mbele.
One from the town and one from another village in front there.
Kila mtu anasimamia kliniki yake.
Everyone managing her own clinic.
Yeye akaja jioni, huyo mume huyo akaja akanieleza amesikia ushuhuda wa hapa, na yeye ana shida sana, ana ulcers, yeye hali maharagwe, hali karanga, nyama iliyopikwa na vile viazi vya nyama vile,
He came in the evening, the husband. He came and told me he listened with the testimony in this place and he had so many problems. Ulcers with him. He could not eat beans. He could not eat any fry. It's only some potato.
yeye hawezi kula.
He could not eat
Imeongezwa tomato, yeye hawezi kula.
the tomato. He could not eat too. Right? Fine.
Mimi siwezi kula hivi vitu hivi.
I can't eat all this stuff.
Basi nikamshuhudia, alafu nikamwombea ile ulcers.
So I testified to him. Then I prayed for him upon the altars.
Kisha nikamwambia, najua huko nyumbani hakuna nyama, maana we huli.
Again I told him, I know at home there's no flesh, there's no meat because you don't eat.
Najua hakuna maharagwe huko.
I know there's no beans.
Sasa nakutuma, enda pale kijijini, najua kuna vihoteli pale, kaagiza sahani ya maharagwe na sahani ya karanga iliyoingizwa na ile viazi ile, kisha ichanganye hapo pamoja,
So I'm sending you right now. Go to the home. I know there are hotels. And ask for a plate of beans and a plate of fries. Mix all the potatoes. Then mix it all together.
alafu uchukue kijiko ule hiyo maharagwe na hiyo nyama na hivyo viazi mpaka umalize.
Then take the spoon. Eat the beans and the meat and all the potatoes till you finish.
Ukifa damu yako itatoka kwangu.
If you die, your sin will be counted upon me.
Akasema naenda kufanya hivi.
He said, I'm going to do that.
Akaenda akavifanya kweli.
He went and did that exactly.
Alikuwa anaitwa Wekesa.
He was called Wekesa.
Basi akashangaa, amekula hicho chakula na tumbo lake limenyamaza.
So he was so much surprised. He has eaten the food and his stomach is very quiet.
Akaenda akalala mpaka asubuhi.
He went and slept to morning.
Alikuwa wa kwanza kufika pale kanisani.
He was the first person to come.
Akasema mimi na mke wangu ana mateso sana, lakini atakuja mwenyewe.
He said, I've really suffered, but he'll come himself.
Lakini wewe ukitoka hapa saa 2 pita na pale kwenye kliniki pale, mpatane atakuja saa ngapi?
But when you leave this place at 8, pass by that clinic and agree what time will he come.
Maana kuna watu hapa wana homa, anatakiwa akawatibu.
Because there are people there, he has to treat them.
Nikamwambia nitafanya hivyo.
I told her, I'll do that.
Saa 4 nikapitia huko, tukasalimiana.
At 10, I passed at that place. We greeted one another.
Nimeona mtu akaniambia wewe mkewe.
And one told me and said it's very much okay.
Akasema ni kweli. Alisema unataka kuniona.
He said he wants to meet me.
Maana nina shida kubwa sana.
Fine, because there are so many problems.
Sasa naenda kwa ndugu mmoja hapa anaitwa Patrick,
So I'm going to one brother there called Patrick.
nikamwangalie, alafu nitarudi na hapa saa 9.
I'm going to check on him. Then I'll pass by this place at 12.
Nikaenda nikamwona Patrick, alafu nikarudi hapa.
I went and met Patrick. Then I came back.
Akanipeleka kwa dining, kwa sitting room, kamweleza maneno machache.
He took me to the dining in his sitting room. I told him a few words.
Akashangaa,
He was surprised.
haya maneno yametoka wapi?
Where did you get this verse from?
Akaniambia nakutaka saa 11 hapa.
He told me, I want you at 5 to be here.
Nikamwambia ni sawa.
I told him it's okay.
Kaondoka na Biblia yangu, akanipokonya.
I left with my Bible. Then he took away the Bible from me.
Nikamuuliza kwa nini unanipokonya?
I asked, why are you taking the Bible from me?
Akasema nakupokonya kwa sababu ukienda na hii Biblia hutarudi.
He said, I'm snatching from you because if you go with the Bible, you won't come back.
Akaiweka kwenye kabati ya dawa hapo juu ya chupa hapo,
He kept in the cupboard, just on top of his cupboard.
akaiweka hapo. Nikatoka mkono mtupu,
He put it there. I left that place without my Bible.
nikaenda nikarudi, kuniona tu akafunga hiyo clinic.
I went there and came back. Seeing me, he shut the
Sasa tukaenda hapo kwa sitting room, ana mdogo wake wa kike akamwagiza atengeneze chai.
clinic. I went to the sitting room. He had his sister asked her to prepare tea.
Akashika kazi ya kutengeneza chai, yuko karibu na sisi hapo.
She went ahead preparing tea, just close to where we were.
Nikaanza kumshuhudia sasa, maana huyu dada alitoa mimba 14, mimba mpaka 14.
I started testifying to him because the sister here aborted 14 pregnancies.
Kile ikifika mwezi wa 4 hii mimba inatoka.
Every fourth month, she does miscarry.
Kila ikifika mwezi wa 4 hii mimba inatoka.
Every fourth month, she does miscarry.
Sasa huyu hawezi kuitwa tasa, maana anashika mimba, anashika mimba
So now this one here, she's truly conceiving.
mpaka miezi 4 inajulikana hii tumbo imeanza kuwa na kitu,
To 4 months now, the stomach is growing bigger.
inatoka mpaka mimba 14.
Then she does miscarry. To 14 pregnancies.
Akasema nimeshangaa, nimejaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji, nimeenda kwa Wadigo kule Mombasa, nimeambiwa hao ni waganga sana, wakaenda wakanitibu.
She said, I'm surprised. I've tried to go to traditional doctors. I've gone to Mombasa. I've been told by the physicians. They treated me.
Huyu anakula 10,000, huyu anakula 15, yule anakula 7.
This one takes 10,000. One will take 15,000. One will take 7,000.
Natafuta uzima,
I was seeking for the wellness, peace.
amani, ili ngaa nipate mimba nizae,
At least I give birth to a child.
lakini sijui nifanye nini.
But I don't know. What should I do?
Oh, nikamsomea kitabu cha Kutoka.
Fine. I read to her the book of Exodus.
Soma hicho kitabu hicho, Kutoka 23, 25 mpaka 26.
Exodus. Exodus 23.
Hichi ndio kitabu nilimsomea hichi.
This is the book I read for her.
Huyo dada huyo.
That sister.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
And he shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee.
Soma.
There shall nothing cast the young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill.
Nikamwambia, umesikia?
I told her, have you heard?
Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
God says, and ye shall serve the Lord thy God.
Sasa hii ni wazi.
So this is very open.
Kuna mahali wewe hukutumikia Bwana Mungu wako.
This is an area don't serve the Lord thy God.
Ndio hili pigo limekuja kwako.
That's why this calamity is coming unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana wewe ulisoma ukaenda college, na unajua ni miaka 2 hiyo umeenda kusomea, ukawaza sasa miaka 2 itakuwaje?
It's very possible you went to school and went to college. And you should know it's so many years you've gone to school for. You thought, now 2 years, how will it be?
Ukataka upate rafiki huko college, lakini usipate mimba.
You wanted to get a friend in the college, but not to conceive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upate rafiki wa kukaa naye, mfanye urafiki, lakini usishike mimba.
You get a lover to stay with. You make the friendship, but never to conceive.
Yaani unafanya dhambi, lakini matokeo ya dhambi huna haja nayo.
The meaning is you're committing sin, but the result of sin, you don't need totally.
Kule kushika mimba.
Conceiving, that is.
Mkapatana nyinyi, mfanye urafiki kweli, lakini safari hii haifiki nyumbani.
You agreed. You make the friendship, but this journey, never to get to the home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkawa na kazi ya kuharibu ardhi hii,
You had this work of spoiling the land
maana mnataka hiyo dhambi mfanye, lakini matokeo hapana.
because you want to commit the sin, but the consequences, no.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hapa Mungu anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
That's why God says here, and you shall serve the Lord thy God, and he'll bless your meat and your water, and I'll take away the sicknesses in your midst.
Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kati yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
There's no one who will miscarry or one who is barren in you. And the number of thy days I'll fulfill.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba umerogwa.
It doesn't mean you are bewitched. No.
Kuna mahali hukutumikia Mungu,
There's an area you never served God.
hukutumikia Bwana Mungu wako, ulitumikia shetani.
You never served the Lord thy God. You served the devil.
Sasa matendo au dhihirisho la kwamba ulitumikia shetani, ndio hili sasa.
So the act, or maybe this tribulation, from the time you serve the devil, now these are the consequences.
Wewe huwezi kuitwa tasa, lakini huna watoto.
You can't be called barren, but you don't have the children with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuitwa tasa, lakini watoto huna, maana una mahali hukumtumikia Bwana Mungu wako.
You can't be called barren, but you don't have the children again. Because there's an area you didn't serve the Lord thy God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulitumikia shetani.
You served the devil.
Nikaona analengwa lengwa na machozi.
I saw her teary.
Yule msichana alikuwa anapika chai, akasimama, naye akaanza kusikiza haya maneno.
The girl was preparing tea. She had to stop that. She also started listening to what I was speaking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kusikiza haya maneno.
She started listening to what I was speaking. Okay.
Yule mama alishangaa,
That mother was surprised.
haya maneno yanaleta shida kubwa kama hii
Can this bring such a plague like this?
tena sana.
And again so much and more than this?
Akasema, wacha nikwambie sasa, wacha nikwambie, mimi mwenyewe ndimi niliyemfundisha huyu mwanamume, ndimi niliyemfundisha huyo mwanamume tusitumikie Bwana Mungu wetu,
She said, let me tell you now. Let me tell you. I personally am the one who taught this husband here not to serve the Lord our God.
si yeye
Not him, that he may be pampered, that to do this.
kwamba alinibembeleza tufanye hivi. Mimi ndimi niliyemfundisha
I'm the one who taught him.
tufanye hii kazi ya kumwagia chini
Let's do this work here. To spoil the land,
ili usipate mimba.
lest we conceive.
Nilimfundisha mimi.
I taught him myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama ni dhambi hii sasa nimeifanya mimi, si yule mume,
So if it is sin, so I've committed myself. Not the husband.
si yule mume.
Not the husband.
Maana yeye hakunifundisha, mimi ndimi niliyemfundisha.
Because he didn't teach me. I'm the one who taught him.
Ili tuishi kweli miaka yote tuko college, tuishi nawe, tunafanya urafiki, tunafanya mapenzi, lakini mimba isiweko.
For us to live, for all the years in college, to live, we were friends. We were committing all these acts. But I didn't want the pregnancy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakutumia ulinzi wowote,
And there was no protective for that.
ulinzi wao ilikuwa ni hili.
The protective was here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akashangaa, yeye ana elimu,
She was surprised. She has the knowledge.
ana ufahamu, lakini ufahamu wa kimungu hana.
She has the know-how very well. But the know-how for God is not there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufahamu wa kimungu hana.
The know-how for God is not there.
Akatoa mimba 14.
She aborted 14 times.
Kile ikifika mwezi wa 4, hii mimba inatoka,
Every fourth month, she does abort.
inaingia tu.
It comes in fine.
Ikifika mwezi wa 4, hiyo mimba inatoka.
Fourth month, she does abortion.
Na dhambi ni hii.
And the sin is the same here.
Yeye ndiye alimfundisha huyo mwanamume wafanye hii dhambi.
She's the one who taught the husband here to commit the sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamfundisha yeye mwenyewe kufanya dhambi hii.
She taught him herself committing the sin.
Na hii dhambi hii ilifanywa na mwana mmoja wa Yakobo
And the sin here was committed by one child to Jacob, called Onan.
anaitwa Onani. Zamani kulikuwa na desturi ya wazee kwamba ukioa mke ukafa na hukuacha mtoto, ndugu yako achukue mwanamke akae naye, ampe mimba, azae watoto waitwe kwa jina la yule aliyekufa, si jina lake yeye.
In the past, there was a culture for the old that once you marry a woman and die, and you didn't leave a child behind, your own brother can take your wife and stay with her and pregnant her and beget children and be called by the name of one who died. Not your name, no.
Ili jina liwe ya yule aliyekufa, ili jina lake lisifutike yule hapa duniani.
The name after one was died, lest his name is remitted in this world.
Onani akajua huu uzao hautakuwa wake.
Onan knew this generation won't be his.
Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, yeye naye akafanya hivi hivi.
When he got to this, he also committed the same.
Biblia inasema neno hili alilofanya likawa baya machoni pa Mungu, basi akamua yeye naye.
The Bible says what he did here was very evil before God. So he did that way.
Kwa hivyo dhambi hii unapoifanya, umefanya dhambi ya kifo.
So whenever you commit sin, you've committed sin taking you to death.
Unatembea hapa duniani, wewe ni mfu.
You are walking in this world, you are already a corpse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatembea hapa duniani, wewe ni mfu, umekufa mbele za Mungu.
You are walking in this world, but already dead. You are dead Before God.
Hufai kitu.
You are totally worthless.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hufai kitu, umekufa mbele za Mungu.
You are no more worthy. You are already dead before God.
Kwa hivyo amani usitazamie, furaha usitazamie, mapato usiyatazamie,
So don't expect peace to come. Don't anticipate for joy. Any kind of income, don't anticipate.
kwa vyovyote vile.
In all means whatsoever.
Maana mtu akifa hapatani na watu,
Because when one dies, he can't reconcile or agree with people.
hapatani na vitu,
He can't have any relation with items because he's already dead.
maana alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikufa.
He died.
Yule dada alilia sana, dada huyo alilia sana, akaona mimba 14
The sister really cried. That sister really cried. She had 14 pregnancies.
zote zimeenda chini.
All have gone to the soil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwalimu ni yeye, si huyu mwanamume.
And she was the master teacher, not the husband.
Kwa kuwa alimpenda huyo mwanamume,
For she loved the husband
akaona asimuudhi,
and thought not to offend him, but they use this means here.
lakini watumie njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia Kutoka anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako.
I told her, Exodus says, and you will serve the Lord thy God, and he'll bless your meat and your water, and he'll take the sicknesses away from you.
Hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
There's no one totally who will miscarry or who is barren in your land. And the number of thy days I'll fulfill.